Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kwa hivyo ndugu zangu wanahabari, nisingependa kumaliza taarifa yangu bila kuzungumzia swala lililojitokeza hivi karibuni la kuiba au wizi wa mitihani ya darasa la saba. Kwa kweli mimi niseme tu kwamba jambo hili linaudhi, linasikitisha, lakini linatoa taswira kwamba tuna walimu au tuna mfumo ambayo ama walimu wamechoshwa na matatizo ambayo tumekuwa tukiyazungumzia kila siku, kwa sababu kwa mfano swala la kupandishwa kwa madaraja tumeliongea muda mrefu. Unakuta mwalimu amekaa zaidi ya miaka 10 kwenye daraja lile lile, amepandishwa lakini bado hajaongezwa mshahara wala maslahi. Lakini tumeangalia pia swala zima la walimu kukosa nyumba za kuishi. Tumegundua pia kwamba walimu wanaweza wakachukua zaidi ya miezi miwili hawajalipwa mishahara yao, tofauti na kada nyingine. Hamna kada nyingine yote. Ndio sababu tunasema kwamba hata matatizo kama haya, kwa mfano ya wizi wa mitihani, haingii kichwani kwamba mwalimu ambaye ana motisha wa kutosha, mwalimu ambaye anapata mshahara wake kwa wakati, ahangaike na kuiba mtihani wakati anajua kabisa kuiba mtihani ni kosa kubwa ambalo linakupelekea wewe kufukuzwa kazi. Kwa hiyo mimi niseme kwamba ni lazima serikali iwekeze kwa walimu. Na ndio sababu hata ukiangalia wenzetu nchi zilizoendelea kama Ujerumani, Sweden, unakuta walimu wanapata mishahara kuliko kada yoyote. Na ndio sababu kwa mfano nikichukua mfano wa Ujerumani, Chancellor wa Ujerumani alipoulizwa kwa nini anawapa walimu mshahara mkubwa kuliko kada nyingine au wahandisi, marubani, alisema hao walimu ndio ambao wamewatengenezeni ninyi. Hatuwezi tukampa mwalimu ambaye amemtengeneza pilot au ambaye amemtengeneza engineer tukampa mshahara mkubwa, tukampa mshahara mdogo kuliko nyinyi. Kwa hiyo hii inaonyesha ni jinsi gani hawa watu wamewekeza. Lakini hata ukichukua mfano wa nchi kama Malaysia, waziri wake mkuu alipoulizwa kipaumbele chako ni nini, alisema kipaumbele cha kwanza ni elimu, cha pili ni elimu, cha tatu ni elimu. Na tunapoongea elimu tunaongelea mwalimu. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba ni rai yangu kwa serikali kwamba ni lazima sasa, baada ya kuona hizi changamoto zote zinazojitokeza, tunaendelea kusema kwamba Tanzania ya viwanda. Hii Tanzania ya viwanda haiwezi kuwezekana kama hatujawekeza kwenye elimu. Kwa hiyo mimi niseme tu kwa kweli, nimalizie kwa kuwashukuru sana, lakini niseme kama serikali haitawekeza kwenye elimu, hususan kuboresha maslahi ya walimu, bado tutakuwa tunapiga danadana. Hiyo serikali au hiyo serikali tunaosema itakuwa ya viwanda haitawezekana. Hatutaweza kupata maendeleo kama hatutawekeza kwenye elimu, hususan kwenye walimu. Na kama ambavyo tumesema, sera yetu inajieleza, imejikita wazi jinsi ambavyo tutaboresha maslahi ya walimu wetu, jinsi ambavyo hata wale walimu ambao wako kazini, jinsi ambao watapewa mafunzo yani in service program au training ambazo zitawasaidia, kwa sababu ni lazima kila siku tuendane na mazingira, kwamba huwezi mwalimu ambaye tulikuwa na mwalimu labda toka mwaka sema 80 alafu tutegemee tena mwalimu huyo huyo ataendelea na mbinu zile zile. Kwa hiyo mbinu zinabadilika za kufundisha. Kwa hiyo ni lazima pia serikali ihakikishe kwamba imewekeza ili tuweze kupata taifa ambalo lina wanafunzi ambao ni wabunifu, wanafunzi ambao wataendana na teknolojia, hasa ikizingatiwa kwamba tumeingia kwenye soko la Afrika Mashariki na baadaye tunaingia kwenye soko la Afrika na la dunia kwa ujumla. Haiwezekani mwanafunzi ambaye amemaliza hapa Tanzania ashindwe kufanya kazi Kenya. Na haya ndio yanayojitokeza, kwa sababu unakuta kabisa mwanafunzi hawezi kuongea Kiswahili kwa ufanisi, hawezi kuongea Kiingereza kwa ufanisi. Matokeo yake akienda kwenye ajira, kwenye usaili, atashindwa na wenzake wanaotoka Kenya, wenzake wanaotoka Rwanda na wenzake wanaotoka Uganda. Kwa hiyo ni lazima basi tuone ni jinsi gani tunaweza serikali ikawekeza zaidi kwenye elimu, hususan kwenye walimu, lakini vile vile kwenye mitaala ambayo inaendana na mazingira na soko la dunia. Naomba niishie hapo na ninawashukuruni sana sana sana, ila kama kutakuwa na maswali mtaniuliza, na Mungu awabariki sana, nikiamini kabisa kwamba sera yetu ambayo tumeizindua hivi karibuni, ninaamini Makene na watu wa makao makuu mtaweza kutusaidia ili waandishi wa habari waipate, na hasa wakaende kusoma au kuanzia ukurasa wa 35 na kuendelea ambao unahusu Sekta ya elimu ili tuone elimu yetu inakwenda wapi na tuweze kurekebisha pale ambapo inawezekana kabla hatujapotea kabisa, kwa sababu kwa kweli ukiangalia elimu yetu sasa hivi inaporomoka sana kwa kiwango ambacho hakijawahi kutokea. Kwa hiyo niwatakie siku njema na niombe sasa nikae ili kama kuna maswali muweze kutuuliza.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.